Kulikuwa na lipi la kusemwa?
Kwa hivyo wewe ulikuwa sawa kukabila mtoto wako?
Hayo ndio iliyokuwa makubaliano baina yangu mimi na Dalu.
Makubaliano gani? Yaani hayo yalikuwa makubaliano gani? Hivi kwamba ukanipeana mimi mtoto wako wa kwanza wa kiume, ukanipeana tuna ukawa sawa na hilo?
Aliyesema mimi nilikuwa sawa ni nani?
Vitendo vyako vinaonyesha.
Vitendo vyangu vilikuwa na sababu.
Sababu gani?
Sababu ya wewe kupeanwa.
Sababu gani? Kila mtoto utaka kukaa na babake na kila baba utaka kulia mtoto wake. Wewe ulinipeana tu.
Makubaliano ya ardhi? Ah, siwezi hayo.
Wewe ulikuwa mtoto wa nje ya ndoa. Na wakati huo ulikuwa aidha utumbukizwe baharini au nikupeane kwa kiongozi ambaye hakuwa na mtoto ili uishi. Haikuwa kazi rahisi. Ilibidi nile kiapo kutodai wewe kuwa mtoto wangu tena.
Mimi mwenyewe namsikia Mbura akimuuliza Mzee Kiza, wewe Mzee Kiza, mbona ukuuza ile ardhi ilipokuwa uko uongozini?
Sudi, maneno mengine chunga. Maneno mengine Sudi.
Maneno ya nini babu? Kama uamini, nenda kwa babako muulize Mzee Kiza, Mbura akija hapa mwazungumza kuhusu nini? Shamaliza ombea mimi. Njoo nieleze alafu.
Ah, mimi hapo hujaniambia kitu Sudi.
Sasa nakushangaa, mimi ndio mwenye habari. Mimi ndio wasema mimi ni mbea, lakini nataka kujua wewe. Ha, niambie kama mshakutana alikwambia nini?
Sudi. Wajua Mbura hawezi kumuuliza babangu, eh? Kwa nini ukuuza kile kiwanja? Kwa nini ukuuza? Hawezi hilo.
Una nini wewe? Mbura alikuwa kiongozi, babako alikuwa kiongozi, wote washawahi kuwa mamlakani. Alafu unaona huyu Mbura alikuwa amekasirika akiongea hayo maneno mpaka ikabidi matozi akayambubujika, matozi ya maika. Mzee Kiza akaangalia hivi, akajua pia yeye ana makosa. Wacha Mzee Kiza sasa naye aanze kubwaga lio. Lio. Watu walia hapo tafikiria ni picha la Kihindi.
Ah, Sudi.
Wewe, huu uchokozi wako huu mbona hauna mipaka?
Unasema nini wewe?
Ulikuwa fikiri sitajua ni wewe?
Sikiza wewe Zamzam. Kama huna kazi ya kufanya hapa jikoni, toka. Mimi na kazi nyingi za kufanya.
Sasa chakula cha Zurui wewe uliongezea chumvi namna ile kwa nia gani? Ndio achukie chakula changu, sio?
Wewe hilo mimi nitalijua vipi na uliyepika ni wewe?
Mimi sikuweka chumvi ile yote.
Kwa hiyo sasa mimi nitajuaje na hukunialika wakati wapika?
Ile chumvi mimi sijawahi weka chumvi kiasi kile. Ni wewe tu Mose ndio umeweka chumvi pale.
Wewe mwanamke sikiza. Kama umeshindwa kumhudumia Zurui, basi usinilaumu mimi. Kwa sababu majukumu mengi tayari yashakushinda. Mimi niko hapa tu kumstiri mume wetu.
Kwenda huko wewe.
Niache.
Usiwahi hata siku moja jipimanisha na mimi wewe. Iwe mwanzo na mwisho, heshima yangu iwe pale pale Mose.
Wewe ndio unafaa kujua mambo yamebadilika hapa. Na pili, wewe si malkia tena wa King'amboni na ya mwisho. Hapa King'amboni malkia ni mmoja tu na si mwingine bali ni mimi Mose.
Wewe ndio usinichezee hapa. Hebu.
Msiri. Hiyo ndio dharura iliyotuitia hapa.
Ni muhimu Kiza.
Sioni umuhimu wote hapo. Labda Mbura amerudi kwa mkewe King'amboni.
Hata iwe hivyo ni kwa nini?
Mimi najua ni kwa nini. Ni mimi. Alimpoteza mtoto. Labda hiyo ndiyo sababu ameenda huko.
Bundes, una hakika?
Kama hiyo ni kweli, sioni kwa nini aende King'amboni peke yake.